Kabla yeye kuanza hali ilitisha, migongano ya dini hata ukabila. Mwalimu aligundua hapa Tanzania, hitilafu zizikwe, iundwe taifa letu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, familia ya Mungu nchini Tanzania tarehe 9 Desemba 2022 inaadhimisha kumbukizi ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara, miaka 100 tangu alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania, na miaka 25 tangu alipofariki dunia Kardinali Lauriani Rugambwa hapo tarehe 8 Desemba mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 80, Mwafrika wa kwanza kutangazwa kuwa kardinali na hivyo kushiriki katika maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ambamo alitoa hotuba 15 zenye mvuto na mashiko, matendo makuu ya Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 8 Novemba mwaka 1984 alichapisha waraka unaojulikana kama Tot Tantaque, yaani Bikira Maria ameidhinishwa kuwa ni msimamizi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni ombi lililotolewa kwa wakati huo na Askofu Anthony Petro Mayala aliyekuwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kuomba ili Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili aweze kuwa ni msimamizi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipatia familia ya Mungu nafasi ya kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa zawadi ya uhuru, siku moja tu baada ya kuadhimisha sikukuu ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikazia umuhimu wa watu wa Mungu nchini Tanzania kuomba ulinzi na tunza Bikira Maria, huku akisukumwa kwa namna ya pekee na uchaji kwa Mwenyezi Mungu na ibada kwa Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Ni matumaini ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba kwa ulinzi na tunza Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili atazidisha upendo, ari na mwamko mkubwa wa mshikamano wa familia ya Mungu nchini Tanzania.
Maria aliyekingiwa dhambi ya asili, atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika mkutano wake mkuu wa mwaka uliofanyika Juni 2016 liliamua kwamba kuanzia sasa sikukuu ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili itakuwa inaadhimishwa kitaifa nchini humo ifikapo tarehe 9 Desemba. Askofu Tarcisius Ngalale Kumtwa katika barua yake kwa ajili ya tukio hili alisema uamuzi huu ni utekelezaji wa zawadi iliyotolewa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1984 kwa kuiweka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ulinzi na maombezi ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Kumbe kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania sikukuu hii ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili kitaifa iliadhimishwa rasmi tarehe 9 Desemba mwaka 2016. Hii ni nafasi ya kuombea familia ya Mungu nchini Tanzania iliweze kudumisha misingi ya haki, amani, upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa, nguzo msingi ambazo daima zimewatambulisha Watanzania katika jumuiya ya kimataifa.
Mwenyezi Mungu twakushukuru wana wa Tanzania, baraka ya mshikamano na amani ya Tanzania, bandari ya salama
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba wakati wa mkesho wa uhuru wa Tanganyika kunako mwaka 1961 Mtakatifu Yohane wa 23 alitunga sala maalum kwa ajili ya kuiombea Tanzania ili uhuru wake wawezeshe Watanzania kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo watoto wa Mungu. Aliwaombea viongozi wa serikali na watunga sera na sheria ziwe ni kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Aliwaombea Watanzania paji la imani, hekima, ukweli na uaminifu kwa amri za Mungu. Aliwaombea upendo wa kimungu ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa ili kushinda utengano, ushindani, ukabila, utaifa, ili Watanzania wote waweze kuwa ni ndugu wamoja na katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Mtakatifu Yohane wa 23 aliombea amani na maridhiano kati ya Tanzania na majirani zake, viongozi wa serikali ili waweze kutimiza wajibu wao kama inavyostahili, raia kujipatia maisha bora zaidi na hatimaye waweze kuwa ni raia katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kuonesha msisitizo kwa lugha ya Kizanaki, ningependa kukazia kama ifuatavyo: Ad Perpetuam Rei Memoriam. Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea kumbukizi ya uhuru wa Tanzania iliyowekwa chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, nchi yangu Tanzania, Tanzania, jina lako ni tamu sana. Kila napokuota wewe